Congratulations Suluhu Hassan.
Mama yangu, game over.
Hata sisi pia ametupea mafundisho. Sisi pia tushajua venye tunadili na Rigathi Gachagua 2027.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Mzungu, oh, you sleep, you come. You sleep, I was coming early. Nini?
I don't sleep. I'm awake. Hallelujah.
You are awake.
Yes.
Now,
Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia. Mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Party Leader, baba alikuwa na marafiki kule Tanzania.
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume. Tafadhali nataka ujue hivi.
Mzungu, oh, you sleep, you come. You sleep, I was coming early. Nini?
I don't sleep. I'm awake. Hallelujah.
You are awake.
Yes.
Now, this man is, this Mkamba is, shut up. Ah. This is cousins. Is cousins. Wait, wait, wait.
Kenyans, Tanzania, Uganda, Australia, Donald Trump, come on! Hey, my people, as I'm talking to you now, Kenyans are now relocating to Tanzania. They are relocating to Tanzania. They are protesting with Tanzanians. Some of you are wondering, these Kenyan people, they like problem, oh, they like trouble, oh. Why are they going to Tanzania? What are they going to go and do? Follow me, let me show you. Follow me, come, come. My people, this life, no balance, oh. This life, no balance. The president of Tanzania has locked up all her opponents in prison. Hi! The president of Tanzania have locked up all her opponents in prison. The ones she cannot lock up, she disqualified them. She disqualified them. That is why Kenyans are relocating to Tanzania to go and protest. Hi! Are we now in democracy or in democracy? Why is everybody going crazy in democracy? Hi! Kenyans, continue. You guys should move to Tanzania. We are with thee. Kenyans, we are with thee.
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume. Tafadhali nataka ujue hivi. Samia Suluhu Sulume Sulume Omo Samia Bagni. Samia Suluhu Hassan, tafadhali tunataka Samia Suluhu Hassan, tafadhali tunataka ujue hivi. Sisi kama wanajakaranda, ukishika Mtanzania mmoja, tumeoa wasichana wa Tanzania, tumekuwa connected Giremo, tutakuja na tukichunga watu wa Jacaranda waingie kwa maandamano ya huko ya usiku ati ya mwisho. Samia, kama hauna bwana nitakuattack na pa it's direct.
Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia. Mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Party Leader, baba alikuwa na marafiki kule Tanzania. Ndugu zetu wa chama cha Chadema walikuwa marafiki wake wa karibu. Wakati ambapo tunaenda kumpumzisha baba, Vice Chair wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche alikuwa aje Bondo kwa ajili ya kumsindikisha rafiki yake wa muda mrefu. Wale serikali ya Tanzania ilimzuia ndugu yetu John Heche, hakuweza kufika ndani ya Kenya ili kuweza kumwenzi rafiki yake. Na alichukuliwa hapo hapo, passport yake ikachukuliwa mpaka kufikia sasa.
Hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitaji. Sisi wana ODM tumesikizana kwamba kesho tutatoa taarifa rasmi kuhusu matukio haya yote, lakini nikiwa hapa nikemee matukio haya kwa sababu si matukio ambayo wanademokrasia kama sisi tunaweza kukubali yafanyike katika area hii yetu ya kanda ya Afrika Mashariki.
Ndugu yangu, unaoga usiku na uko single. Wewe, are you crazy? Are you mad? Are you verification? You unaoga usiku na uko single, una akili wewe? Aya basi, ehe, unaoga kwa kazi gani? Sawa, ehe, unaoga usiku na uko single kwa kazi gani? Chawi, unajua wewe kama vile mchawi.
Yaani kama unaniombea niteseke ili nikutafute, ongeza maombi, ikiwezekana ukeshe makanisani, maana mi mwenzio huwa natafuta pesa tu, sio watu.
Congratulations Suluhu Hassan.
Mama yangu, game over.
Hata sisi pia ametupea mafundisho. Sisi pia tushajua venye tunadili na Rigathi Gachagua 2027.
Mwenye uwanja wake kaingia. Game ishaisha hii.
Tukienda
Maana soko humu na ingia.
kwa election, Rigathi Gachagua anapumzika Kombol. Jela yenye iko Kisumu. Oda oda bwana. Ikifika 2027, ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua ako Kombol. Na mimi pia naenda hapo Kombol hapo kwa gate napiga polisi ngumi. Nashikwa nawekwa hapo ndani. Tunaenda kupatana na Rigathi Gachagua umundu kwa mundu. Huyo mtu nitaweka macho yake itafura Mount Elgon huku. Kwa sababu hiyo ndio adui ya Wakenya. Kwa hiyo Mama Suluhu Hassan, hii watu ambayo wanakutishia hapa Kenya ati Gen Z, Gen Z. Wewe nipigie simu venye ulinipigia. Kesho naingia hapo na mbogi yangu lori moja na marungu. Tunajua kudili na hiyo Gen Z tumedili na hapa Kenya. Mimi pia niende nikuwe business community ya Tanzania. Hao vijana hawezi haribu country yetu. Tanzania wachome. Country yenye haina vita, tunawakujia huko. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana. Thank you. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana. Tuliongea kwa hii bunge tukasema the whole of this week tunaongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, uzuri yake na ubaya yake. Hatukuwa na mada ingine hii wiki. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye anakuja hapa lazima aongelee mambo ya Raila.
Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau? Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027 utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a na watu ya Kiambu na watu ya Nyeri na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitu ni tukumenwo tucoke twimenithie.